Yule mganga akamwambia yule, sasa wewe kaa hapo nje, huyu aingie ndani. Nimeingia ndani, yule mganga akanambia, wewe masharti utayaweza? Yeye akanipa tu dawa, akanambia hii dawa nyingine utaweka kwenye pochi, nyingine utamwaga pale kwenye biashara yako. Basi.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Matumaini yangu mzima wa afya popote pale ulipo. Tupo na mwanadada ambaye ana mazito ambayo yamemkuta kwenye maisha yake, lakini pia sio ya kusikiliza kwa haraka haraka, na ndio maana uhakikishe unafuatilia interview hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe, basi nikukumbushe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo kisha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba familia hai kutokupita na mikasa, updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa na kuwekea. Ni Madam Boss ambaye alikuwa na utajiri mkubwa, utajiri ambao ulitikisa kwa wafanyabiashara wengi, lakini pia ulitikisa mtaa, lakini pia ulitikisa mpaka mkoa kwa namna ambavyo aliweza kufanikiwa, na leo mambo yote yamekuwa ndivyo sivyo. Twende tukasikilize mwanzo mpaka mwisho hichi ambacho kilitokea mpaka yeye kufilisika. Chanzo ni uchawi, ushirikina ama ni nini? Hayo na mengine mengi unaenda kuyasikia wakati huu. Madam, habari ya uzima?
Nzuri.
Pole na majukumu.
Asante, kawaida.
Hivi sasa hivi baada ya kufilisika, unahisi jamii inakuchukuliaje?
Yani ni kweli nilifilisika, ila kwa sasa nimerudi kufanya biashara zangu ndogo ndogo. Ehe, ninauza genge pale na kidogo nimeenda kukopa tena kimkopo, nimerudisha tena biashara yangu ya saluni, ila sio kama nilivyokuwa zamani.
Kwa mara ya kwanza unaanza kupoteza mali zako, unaanza kufilisika, ulihisi makosa yalianzia wapi mwanzo? Yaani ulihisi chanzo ni nini mpaka ukakosea haya yote, tukiachana na masharti, tukiachana na vitu vyote hivi?
Masharti ni mganga aliniongezea masharti, hapo nilipokataa ndipo nilipoanza kufilisika.
Unayemlaumu ni nani? Yule ambaye alikupeleka kwa mganga kwa mara ya kwanza au unajilaumu mwenyewe kwa kukubali kwenda kwa mganga kwa mara ya kwanza?
Nahisi ni vyote kwa pamoja. Ni vyote kwa pamoja.
Sawa sawa. Mtazamaji, ni mkasa fulani hivi ambao natamani ukafahamu mazito ambayo pengine yaliendelea kwa mwanadada huyu. Hizo zilikuwa ni chombezo za awali, lakini exclusive nzima unaenda kuisikia sasa. Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza mbele ya kamera, labda kwa majina yako unaitwa nani, lakini pia ni mzaliwa wa wapi?
Naitwa Leina Isaki Mfugale kutokea Njombe.
Mkinga.
Ni Mkinga na Mbena.
Ah, okay. Sasa. Napenda nifahamu mpaka unakutana na huyo rafiki yako ambaye alikupa hayo maelezo yote ambayo alikupa, ulikuwa umeshafanya biashara yako kwa muda gani?
Miaka mingi, karibia 6, lakini haikunipa mafanikio ya moja kwa moja.
Sawa. Ulikuwa unafanya biashara gani kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi ya saluni tu kwa muda mwingi.
Okay. Saluni yako ama kwa maana ya umeajiriwa?
Nilianza kufanya kwenye saluni ya mtu, baadaye nikajiajiri mwenyewe.
Okay. Sawa. Biashara uliokuwa unafanya kwa mtu ulikuwa unaionaje, na wewe ulipofungua biashara yako ulionaje?
Wakati nafanya kwa mtu nilikuwa bado, yani nilikuwa nafanya ile biashara huku nikiwa ninajiongeza ujuzi wa kwenye biashara yangu mwenyewe. Kwa hiyo nilipoanzisha biashara yangu mwenyewe nikawa nimeanza kupambana vizuri. Japokuwa nikaja nikapata pesa ambayo nilicheza mchezo kidogo, nikawa nimepata kama milioni 3, nikafungua duka langu la nguo. Nilimpata rafiki yangu, yule rafiki yangu alikuwa anakuja sana pale saluni kwetu. Akanambia kwa nini usifungue hata duka la nguo pia utauza? Nikauza. Nimefungua ile duka la nguo, eneo lile kulikuwa hamna movement sana ya wateja, ila kulikuwa na maduka mengi.
Huyo rafiki yako ulijuana naye katika mazingira gani? Yaani urafiki wenu ulianzaje mpaka akawa rafiki yako, mpaka akawa anakushauri na kuona ushauri wake ni wa maana, au naye alikuwa ni mfanyabiashara mwenzio?
Hata yeye pia alikuwa ni mfanyabiashara mwenzangu, na yeye hiyo kazi ya duka pia alishawahi kuwa ameifanya. Kwa hiyo akaniambia nina idea ya hii kazi ya duka, fungua duka.
Sasa yeye alikuwa anafanya biashara gani wakati huo? Yaani wakati ambao yeye anakushauri hivyo vitu vyote ambavyo alikuwa anakushauri, yeye alikuwa anafanya biashara gani?
Yeye alikuwa na biashara ya maduka, alikuwa amefungua vifaa vya pikipiki, magari. Yeye alikuwa mbali kidogo, sio kama mimi. Hata yeye tulikutana kwenye mambo haya ya biashara biashara haya, ndo akanambia bwana, basi fungua na duka. Ehe, kwa sababu pale saluni nilipokuwa ninafanyia nimefungua mimi sio mbali na kwenye maduka yake.
Sawa. Kabla hajakupa ushauri huu ambao alikupa, kwa mara ya kwanza unafahamiana naye, ni mtu tajiri, ni mtu ambaye ameshafanya vitu vingi kwenye biashara, lakini pia anakuthamini wewe ikiwa ni mfanyabiashara mdogo sana kwake. Kwa mara ya kwanza unakutana naye, uliona ni rafiki wa aina gani kwenye maisha yako?
Kwa mara ya kwanza nilikutana naye nilikuwa sikuwa na matarajio kama awe ni rafiki yangu, lakini kutokana na kwamba mimi ninapenda sana kuwa karibu na watu ambao wamefanikiwa, kuwauliza uliza umefanikiwaje na mimi nipite njia gani, ndio ikatokea hivyo tukazoeana.
Okay. Sawa sawa. Mpaka anakupa ushauri kwamba inabidi uweke zindiko kwenye biashara yako, ulihisi ameona nini kutoka kwako?
Mimi nilimwambia ni kweli nimefungua hii biashara lakini mbona kama inayumba? Akanambia wewe usitegemee tu maombi peke yake, sisi wenzio tunazunguka.
Okay.
Nikamwambia mnazungukaje? Akasema hivi, mimi nina mtu wangu ninayemjua, nina mtaalamu ndiye ambaye namtumia hata mimi. Kwa hiyo natakiwa nikupeleke, ndio utakuja kusimama kama nilivyosimama mimi.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza anakuambia kauli za namna hiyo, ni kauli ambazo tunasema ni siri za utajiri, yani siri za matajiri ambazo mara nyingi sio rahisi wewe kukwambia. Wakati anakuamini na kukwambia hizo taarifa, ulichakata nini kwenye serikali yako ya ubongo?
Yaani kiukweli sisi familia yetu ni ya dini sana. Nilikataa kwa muda mrefu. Nilikataa karibia miezi miwili nilikuwa namkataa. Mpaka baadaye nikaanza kumuona au sio rafiki mzuri. Lakini nikiangalia mbona huyu ni mtu ambaye ana upendo na mimi, inawezekana labda yupo kwenye kunisaidia tena, anaendelea kunisaidia.
Okay, sawa. Maana yake siku uliyofanya maamuzi ya kwamba alichokuambia kwamba mkatembee ni bora ukafanye hivyo, ulipitia changamoto gani au maamuzi yalikujaje mpaka ukasema anyway, nilichoambiwa acha nikifanye? Ulikuwa umepitia nini?
Okay. Biashara kwanza ilikuwa ngumu kidogo. Biashara ilikuwa ngumu. Pia nilikuwa nikiuza hela sizioni. Kama tu alivyoniambia yeye mwanzo kwamba hii biashara eneo hili itakuwa ngumu kama haujihangaiki kujitembelea.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikifikiria yale aliyoniambia na haya ambayo nayaona kwenye biashara yangu, siku hiyo akaja nikamwambia basi sawa, twende.
Okay.
Akanipeleka.
Sasa kwa mara ya kwanza unakubali kupelekwa kwa mtaalamu au kwa mganga wa kienyeji, ulitarajia utaenda kukutana na utaratibu gani au ulitarajia utaenda kukutana na vitu gani?
Yaani mimi nilikuwa nina hofu tu kwa sababu mambo ya waganga, yani sijawahi kabisa kufika kwa waganga. Kwa hiyo nilikuwa naogopa tu. Kweli akanipeleka, tumefika kule, yule mganga akamwambia yule, sasa wewe kaa hapo nje, huyu aingie ndani. Nimeingia ndani, yule mganga akanambia, wewe masharti utayaweza? Nikamwambia mimi sio kama nimekuja kufuata utajiri, nimekuja tu kufuata kinga na wateja waje, kwa sababu kama ni biashara tayari ipo. Akaniambia sawa, lakini hata kama ndio unataka hivyo inabidi uzingatie masharti. Nikamwambia kama masharti magumu basi tuache, mimi niondoke. Akamwita yule rafiki yangu akaingia mle ndani, mimi wakaniambia nitoke, nikatoka. Akamwita yule rafiki yangu akaongea, baadaye nikaitwa tena nikarudi ndani. Akanambia haya basi sawa, tutakupa dawa ambayo ina masharti nafuu kutokana na kwamba wewe sio mzoefu wa haya mambo.
Hapo hapo kuna kitu natamani nijifunze kutoka kwako. Wakati unaenda kwa mganga na ulikuwa hujui kama kuna hizo taratibu za masharti na vitu vingine, Lakini baada ya kukwambia masharti ulijivutavuta kidogo, kwa sababu masharti ulihisi labda hayatakuwa marafiki. Ulikuwa unafikiria akikwambia masharti gani hata iwaje hautayakubali?
Yaani mimi masharti, kwa sababu mara nyingi tunaangalia nini, tunasoma, tunaelezwa mara masharti ya kuua, mara masharti sijui uanze kujitesa. Mimi masharti ya kujitesa mimi au masharti na hela yangu mwenyewe, mimi masharti hayo huwaga siyataki. Na ndio maana nilikuwa nina hofu na nilikataa mapema kwamba kama kuna masharti tuache.
Okay. Sawa. Akakupa utaratibu gani baadaye?
Baadaye akanipa tu dawa, akaniambia hii dawa nyingine utaweka kwenye pochi, nyingine utamwaga pale kwenye biashara yako. Basi akaniambia ila hii pochi usiiache, kila sehemu unayoenda uwe unaenda nayo.
Sasa wakati anakupa hiyo dawa wewe ulimlipa nini ama gharama zake zilikuwaje?
Hapana, kuna hela tu kidogo alisema weka hapo sadaka, nikaweka sadaka pale. Basi akanambia ukifanikiwa urudi.
Okay. Baada ya hapo matokeo yalikuwaje? Baada ya kuanza sasa biashara sasa kupitia kinga ambazo umeshauriwa na umezifuata baadaye.
Baada ya hapo nilikaa kama wiki 2 huku nasubiria matokeo. Kweli biashara ilianza kubadilika. Mambo yalianza kubadilika, mambo yalianza kuchenji. Nilikuwa naagiza mzigo, baadaye nikaanza kufuata mwenyewe mzigo. Dar es Salaam nikawa nafuata mwenyewe.
Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza biashara yako inaanza kusimama baada ya kuweka zile dawa na kufuata utaratibu ambao mganga kakupa. Ulimwamini kiasi gani huyo mganga ambaye alikusaidia ikatokea vyote hivyo?
Nilikuja kumwamini baada ya kuanza matokeo, ila sikurudi kabisa kwa sababu yani mimi na mambo ya waganga ni hapana. Niliamini kama kweli yeye amechangia, ila kuwaza kwamba labda nirudi kabisa kwa wakati huo sikufikiria.
Okay, sawa sawa. Waganga mara nyingi sio watu ambao watu wanaamini kwamba wana vitu vya bure, na ndio maana mara nyingi vitu vingi ambavyo huwa wanawasaidia watu baadaye huwa vinageuka na kuwa matatizo. Kwa wewe uliamini hiyo dawa utaitumia, alafu mwisho wake utakuwaje? Kwa namna ambavyo alikupa, yaani ulijua mwendelezo wa hiyo dawa utakuwaje kwa imani yako na kwa namna ambavyo wewe ulifika pale.
Ile siku ile tunatoka pale, yule mganga aliniambia huyu rafiki yako muda wa wewe kuja ukifika atakwambia. Ehe, atakuleta tena. Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa nasubiria maelezo kutoka kwa yule mwenzangu aliyenipeleka.
Okay. Sasa manake yule alokupeleka manake alikuwa ni kama kiongozi wako kwa yule mganga, si ndio tafsiri?
Ilibidi nimfanye hivyo kwamba ni kiongozi wangu kwa sababu yeye ana mafanikio makubwa. Ehe. Kwa hiyo mimi nilikuwa namsikiliza sana yeye.
Okay. Sasa manake masharti aliyokupa, yani ukiachana ya kuweka kwenye kona hivi na hivi, yani alikwambia ile yani hiyo ya dawa uweke kwenye ofisi biashara yako, usiache pochi sehemu yoyote. Ni masharti gani mengine ambayo alikupa ukiachana haya?
Ni hayo tu, ni hayo tu aliniambia kwa sababu nataka nikuangalie kwamba unaweza kufuatilia masharti au utaacha. Kwa wakati huo ndivyo alivyoniambia. Ilikuwa hayo tu basi kwa wakati huo, ile mara ya kwanza.
Okay. Uliona yana wepesi kiasi gani mpaka ukaamua kuyakubali?
Niliyakubali, niliona ni mepesi kwa sababu tayari nilishamwambia mganga mimi sitaki dawa za masharti mengi mengi. Ehe.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliondoka pale nikijua tumemalizana.
Okay. Ulikuwa una familia, namaanisha mme, mke, aidha labda watoto, ulikuwa nao?
Kwa wakati huo nilikuwa nao. Kwa wakati huo nilikuwa nao, nilikuwa naishi nao.
Okay. Okay. Sasa mganga ameshakupa huo utaratibu na mafanikio yako yameshakuwa makubwa, ukasema baadaye ukaanza kwenda mwenyewe kufunga mzigo. Ulihisi nini? Yaani ulihofia nini mpaka ukasema hapa ndio nafuata mwenyewe mzigo? Ulihisi nini? Au ulihisi kuibiwa, ulihisi kutapeliwa, ulihisi nini mpaka ukasema niwe nafuata mwenyewe mzigo?
Kwa wakati huo Nilikuwa ninaagiza mzigo, ina maana mzigo ulikuwa ni kidogo, kwa hiyo nilikuwa nachangishana na wafanyabiashara wenzangu. Kwa hiyo hapo nikawa naenda mwenyewe kwa sababu mzigo uliongezeka.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nafuata mwenyewe, sio kwamba labda nilikosa kuwaamini, hapana.
Okay. Ulivyoamua kwenda mwenyewe kufunga mzigo, ulikuwa upo kwenye mtaji wa shilingi ngapi?
Kwa wakati huo nakumbuka ilikuwa kama milioni 12 hivi au 13. Ilikuwa bado sijapanda sana.
Okay. Wakati unaenda kwa mganga ulikuwa na mtaji wa shilingi ngapi kwenye biashara yako ukiachana na baada ya kwenda?
Sidhani hata kama milioni 3 ilikuwa inafika, ilikuwa kidogo. Na hiyo hela ninavyokuambia nimeipata hata miezi 2 ilikuwa haijafika. Baada ya kwenda kwa mganga.
Vipi, wateja walikuwa wengi ama nini?
Hao wateja kiukweli walikuwa wengi, walikuwa wengi.
Okay. Baada ya biashara yako kukua, ulimwambia nini rafiki yako kama shukrani?
Rafiki yangu yule si siku zote tunasaidiana. Siku zote tunasaidiana na nilimshukuru, asante kwa kunipeleka, akasema sawa. Kwa hiyo tusubiri siku ambayo tutarudi tena kule tukaone mganga atatuambia nini.
Okay.
Kwa hiyo siku moja sasa nikawa nimeenda kufunga mzigo da, nimezunguka pale mpaka mida ya jioni nimemaliza kufunga mzigo, nikawa nimeenda loji. Nimeenda loji pale nimelala. Lakini kwanza kabla ya kulala, mimi huwa natembea na taulo, miswaki, vitu vyangu mwenyewe kwenye pochi. Sitakagi usumbufu. Kwa hiyo nikawa nimesafiri, nimemwaga vitu vyangu pale kitandani. Sasa nikakuta pale taulo langu kama kawaida. Nimemaliza, nimeoga, asubuhi nimelala vizuri, nimeondoka. Kitu kilichoanza kunishangaza sasa. Kitu kilichoanza sasa kunishangaza. Nimetoka, nimerudi nyumbani kama kawaida. Nimeshangaa nimeikuta ile taulo langu ambalo nililiacha, kumbe sikulichukua, ambalo nimezania ndio lile ambalo nimekuwa nalo kule loji.
Okay. Manake taulo la loji ulijua ni lako ukachukua ukarudi nalo nyumbani.
Nimerudi nalo nyumbani kwa sababu nimejua ni la kwangu. Maana nimefika tu nikamwaga vitu kwa ajili ya uchovu nini, na taulo nikabeba. Nimerudi sasa nyumbani huku nalikuta taulo langu.
Okay. Taulo la loji lilikuwa linafanana na la kwako?
Ehe, rangi moja. Lilikuwa linafanana.
Okay.
Sasa nimemaliza pale nikasema mbona hili ni taulo langu? Na humu nilimoweka ni nini? Kuja kuangalia lile taulo ambalo nilikuwa nimeliweka, nikakuta sio taulo tena. Nikakuta ni kitambaa.
Okay.
Kitambaa chekundu, ule ukubwa wa lile taulo ndio umekuwa ukubwa wa kitambaa kile chekundu.
Okay. Hapo maana yako umesharudi nyumbani.
Hapo nimerudi nyumbani na baada ya kulikuta lile taulo langu.
Okay.
Sasa nilifananisha nakuta kumbe lile taulo ambalo nimelikunja vile vile lakini ni kitambaa.
Hapo umeshafunga mzigo wako, yani biashara yako umeshachukua.
Hapo nimeichukua, nimerudi vizuri mpaka nyumbani, nimefikisha dukani mzigo wangu kama kawaida.
Okay. Sawa sawa. Mtazamaji, ni mkasa ambao nilikwambia awali kwamba kuna vitu vingi ambavyo utajifunza, lakini pia natamani uweze kuelewa namna gani ambavyo mambo haya yanaenda. Ni mrembo ambaye alishauriwa.